Baba yetu Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru kwa namna hii ulivyo mwema na mwenye mamlaka kwa maisha yetu. Asante kwa nguvu, asante kwa afya, na asante kwa kusudi lako unalotimiza kupitia maisha yetu. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo leo nitalifundisha, na asante kwa ajili ya mhudumu. Asante kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu mama yetu na Daktari Samia Suluhu Hassan, makamu wake Dr. Philip Isdor Mpango, rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi Hussein, pamoja na waziri mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa na wengine wote. Hasa pia twamkumbuka naibu waziri mkuu Doto Biteko. Wote wale wanaoongoza serikali hii, mawaziri wetu na wengine wote wenye mamlaka katika nchi yetu, wape afya na akili njema na kufanya kazi kwa uaminifu. Mungu tubariki wahudumu wa neno lako mahali popote, na waombee wasikilizaji, na waombee wote wenye matatizo ya afya, waponye na kuwagusa, wapate nguvu ya kusimama na kukutumikia. Baba yetu, neno lako lipate nafasi kubwa kwenye maisha yetu kila siku. Nami najiweka wakfu kwako kwa utumishi huu katika jina la Yesu Bwana wetu, amen. Msikilizaji wa kipindi chetu cha Neno la Bwana Litaendelea, ninataka nirudie somo ambalo Jumapili nilifundisha linaloitwa nguvu ya au mamlaka ya ulimwengu wa roho. Tunazungumza ulimwengu wa roho kwa sababu pia ni neno la kibiblia. Neno hili limetajwa kama mara tano hivi na yote iko ndani ya Efeso. Pengine nitanukuu andiko moja, anasema kwenye Waefeso wa 2:6, anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa siri, ni ulimwengu ambao hauko wazi, lakini ni ulimwengu wenye nguvu unaoendesha dunia nzima. Nilipokuwa nafundisha juzi, nilitaja juu ya mamlaka ya ulimwengu wa roho kwa kunukuu andiko la Waebrania. Kwenye kitabu cha Waebrania nilisoma ule mlango wa 11, Waebrania ule mlango wa 11, na mstari ule niliousoma ulikuwa mstari wa kwanza mpaka wa tatu, ambao unasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni imani ni kuwa na hakika. Hiyo ndio nguvu yake. Hakika, hakika, neno hakika kisheria ni neno lisiloacha shaka, neno la kweli ambalo hakuna shaka. Hata hakimu akitaka kutoa hukumu anasema amejiridhisha bila kuacha shaka. Kwa hiyo hakika, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni wazi wa mambo yatakayoonekana baadaye, lakini hayaonekani kwa sasa. Lakini mstari wa pili anasema kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Mstari wa tatu ndio unabeba mada. Anasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Hiyo ndio nguvu iliyo kwenye ulimwengu wa roho, kwamba dunia hii yote unayoiona wewe, ambayo leo ndege zinapita angani, taaluma hiyo, ujuzi, siri yake kwenye ulimwengu wa roho. Ule ulimwengu wa roho unapanga namna ya kuumba dunia. Hakuna material inayokusanywa kuifanya dunia ikaonekana hivi ilivyo, kwamba vikifika mahali fulani material fulani itachakaa. Hapana. Unaona miamba, milima, unaona mabonde, maziwa, ni neno, nguvu ya neno, na ni mamlaka makubwa mno kwenye ulimwengu wa roho. Ni mamlaka ya kiungu. Mamlaka kama hiyo nguvu za giza pia inatumia, na inatumia sana, kwa sababu shetani aliharibiwa, hakuvuliwa mamlaka yake kutoka mbinguni, kwa sababu alikuwa malaika, alikuwa na nguvu, na Mungu hakuangamiza mamlaka yake isipokuwa amemtenga na amemhukumu. Sasa shetani ni kinyume na Mungu, na shetani naye anajitahidi kuonyesha mamlaka yake ili kushawishi ulimwengu kujitenga na Mungu. Na kwa hiyo sisi tunaomjua Mungu, ambao tumetunza neno la Mungu kwa mafundisho na kwa maombi, tunapambana katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu huu wa roho ndio ulimwengu unaowaza, ndio ulimwengu unaopanga, ndio ulimwengu unaotoa oda kwenye ulimwengu wa nyama na damu. Unaona vitu vyote vilivyo bora kwenye ulimwengu wa nyama na damu, asili yake ni kwenye ulimwengu wa Roho Mtakatifu.
Na vitu vyote vilivyoharibika, unaposikia vita, unaposikia nini, ni oda kwenye ulimwengu wa roho chafu. Na ulimwengu ule unapanga vitu vingi sana na unaharibu vitu vingi sana. Ulimwengu wa nyama na damu unaendeshwa, unakuwa under control ya ulimwengu wa roho. Na ni ulimwengu hatari. Nataka kuwaonyesha baadhi ya mifano ya vitu ambavyo vimetendeka katika ulimwengu wa roho ambavyo vina empower ulimwengu wa nyama na damu. Nitavitaja baadhi yake. Kwenye kitabu cha Kutoka mlango ule wa 17 mstari wa 8 hadi 13, unaona kwenye kitabu cha Kutoka 17 na mstari ule wa 8 hadi ule mstari wa 13, wanasema wakati huo Amalek wakatokea wakapigana na Israel huko Refidimu. Eneo hili la Refidimu ni eneo ambalo vita vimefanyika kati ya Israel, wakati Israel wanaenda sasa, wako njiani wanakwenda Kanaani. Sasa hayo ni maadui ya njiani. Hawa wa Amalek ni mmoja wa maadui wa njiani na ni mmoja adui aliyeangamizwa sana na Mungu baadaye kupitia Israel kwa sababu ya kuwapinga wa Israel kwenda Kanaani. Na eneo ambalo wanakutana ni eneo hili, bonde hili linaitwa Refidimu. Sasa Musa anamwambia Joshua, chagua watu wa vita na uende vitani nao. Na mstari wa 9 unamwelekeza Joshua kupigana na kuchagua watu wenye nguvu. Mstari wa 10 Musa anapanga, anasema, anamwambia akapigana na Amalek na Musa na Haruni na Huri. Wao wanapanda wanapanda Huri na Haruni na Musa wanaenda katika mlima, lakini Musa akishikilia ile fimbo ya Mungu. Ukisoma vizuri unashangaa kwa sababu Musa anapanda kwenye ule mlima pembeni mwa uwanja ule wa vita na anaangalia chini vita vikipigana, lakini hasa kikubwa ambacho kinaonekana, Musa ameshikilia ile fimbo. Inampa Joshua nguvu kubwa sana. Ni mamlaka iliyo katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndio ulioendesha vita hivi. Musa na fimbo ya Musa inawakilisha mamlaka iliyo katika ulimwengu wa roho. Alipoonyesha kuchoka Musa alishusha mikono yake, Israeli walipigwa. Na Musa alipoona Israeli ilipigwa, alipata wakati mgumu sana. Aling'ang'ania kushikilia ile fimbo juu. Ilipochoka, Huri na Haruni wakaweka mawe, wakamwambia mzee kaa, akakaa, na wao wakasimama, wakategemeza, wakashika ile mikono juu. Tangu mchana mpaka jioni vita vimepiganwa kwa nguvu kubwa sana. Israeli wakaangamiza Amalek. Sasa unauliza, kuna nini kwenye ile fimbo? Ndio utajua nguvu iliyo kwenye ulimwengu wa roho ndio inayo empower ulimwengu ule wa nyama na damu. Mambo haya tunafundisha kwa nguvu kubwa sana ili watu wa Mungu wajielewe. Kanisa katika wakati huu imedhoofika sana. Imebaki kanisa la mazoea ambalo halipambani na mashetani. Ni waimbaji ndio wanaotoa mimba leo. Makanisa yale ambayo yanaheshimika kama makanisa ya kiroho, mafundisho yetu mengi yamegeuka juu ya maendeleo na uchumi. Ule msukumo wa kutembea na Mungu umeachwa kwenye mafundisho, namna bora ya watu kusimama na Mungu, yale maombi, zile semina, maombi ya kufunga, zile semina ya kuipatia kanisa nguvu katika ulimwengu wa roho imeachwa. Majivuno makubwa ni magari na maendeleo mengine mengi yaliyofikiwa, ambayo kwa kweli sio agenda ya ufalme. Maana agenda ya Mungu kwetu ni injili ya ufalme. Kwa hivyo kwenye ulimwengu wa roho utaona nguvu ya kanisa imepungua. Na kwa sababu nguvu ya kanisa imepungua, kanisa haiogopi tena. Mashetani, mapepo hayaogopi. Ulimwengu wa roho, mamlaka makubwa ya ulimwengu wa roho yanaendeshwa na nguvu za giza sasa. Wachawi wanaendesha dunia hii. Wakati wewe unapanga mipango yako, unapanga unafungua biashara yako kabla hujawin, lakini wenyewe wameshaweka kule mbele. Na wanaona wewe ukianguka na kufilisika na kuwa mlevi. Wewe nakuona ukiwa mlevi, wakati wewe unaona unakwenda kuwa mtu wa maana, wao wanaona mbele zaidi. Wewe unapambana na kitu ambacho unaona natoka kweli hapa, wenzako wamemaliza. Kwa nini? Kwa sababu ya mamlaka walionayo ni kubwa kuliko mamlaka ya kanisa. Kanisa imejiacha. Watumishi wa Mungu sio wale wa zamani wanaojitoa.
Wanaoandaa kundi la waombaji kwa wanawake kanisani. Wana nyuma wanawake waombaji walikuwa watu imara tuliowategemea. Kundi la vijana lilikuwa linapanda milimani, vijana wanajitoa, wanaomba na kufunga siku 3, siku 2, masaa 24, masaa 48 ni kitu cha kawaida. Maombi ya kufunga ya mwezi baada ya mwezi. Kanisa lilikaa katika mamlaka ya juu ya ulimwengu wa roho, na mamlaka yale ya juu ya ulimwengu wa roho ilinyamazisha malango ya kuzimu. Ndio maana Yesu anasema, najenga kanisa langu juu ya mwamba huu ambayo milango ya kuzimu halitalishinda. Hiyo ndio nguvu inayopaswa kanisa itunze. Biblia inasema ni muhimu makuhani wakatunze ule moto wa madhabahu. Sasa kanisa lile ambalo limetembea na Mungu katika ulimwengu wa roho lilikuwa lina nguvu sana dhidi ya wachawi. Wachawi wanakosa nguvu, hawana la kufanya. Wakiingia kwa mtu wanatolewa. Leo huwezi kuona kanisa la kutoa mapepo. Makanisa mengi hayashughuliki na mambo ya kutoa mapepo. Sio kwamba mapepo hayapo, imebaki hili la kuwadanganya watu. Sasa wanaambiwa haya, chukua maji, wanaambiwa chukua hiki, wanaambiwa fanya hiki. Vitu vingi vya maigizo vimekuwa vingi sana. Mara watu wanapigwa, mara wanakanyagwa, wanamwagiwa soda, matakataka mengi, na hata ulimwengu unashangaa na watu wanaenda huko, na hata wale ambao wanajiona ni Wapentekoste nao wanabaki kushangaa kwa sababu hakuna mwenye majibu. Yule anayeigiza ameweka juu igizo lake na linasukumwa na nguvu za giza kwa nyuma. Iko wapi basi nguvu ya kanisa? Kama wachawi leo wanaweza kufanya kanisa likaoza, vijana wanaingia roho ya uzinzi, ni wazinzi, ni wazinzi. Hakuna nguvu inayopinga mamlaka ile. Hakuna nguvu yenye inayoweza kupinga mamlaka ile. Hakuna neno la Mungu linaloshika mioyo ya watu kusimama. Wakajisikia Jumapili wametoka kanisani, wakasikia kurudi Jumapili nyingine, kwa kuwa maisha yao yameguswa, wenye mahitaji wameombewa, wamefunguliwa. Mamlaka ya ulimwengu wa roho kazi yake ni kupangua mamlaka ya ulimwengu wa roho chafu. Mamlaka ya ulimwengu wa Roho Mtakatifu kazi yake ni kuvunja mipango ya mbele ya mamlaka ya ulimwengu wa roho chafu. Na wakati tunawaombea watu biashara yao, wana hakika ya kufika kwenye kuchanua. Wamemea, wanachanua sasa na wanazaa, lakini tunashindwa. Na hata baadhi ya wale wanaosali kwenye makanisa yetu, wengine wanategemea nguvu za giza kujitafutia mali, wameacha, wanadanganyana. Watu wanasema mafrimason yanatajirisha. Ndugu zangu, kama mafrimason yako na yanatajirisha, ulimwengu huu watu wapagani ni wangapi? Wangapi wanataka hiyo Freemason? Kuna vijana wengi, kuna wanawake wengi, kuna watu wengi hawana Mungu, wangetaka. Hayo ni maigizo ya shetani kucheza na akili za watu ulimwenguni. Kama binadamu hata Mungu habariki mtu ambaye hafanyi kazi. Hata hawa matakataka ya kichawi, hawa waganga wanaoendewa, anakuambia fanya biashara kwa bidii. Kwa hivyo sisi tutawafundisha umuhimu wa kufanya kazi kwa bidii kuliko kujidanganya. Lakini nataka niseme, Joshua aliendesha vita ambayo nguvu yake ilitoka kwenye ulimwengu wa Roho Mtakatifu. Watu wote wanashindwa kwenye ulimwengu wa Roho Mtakatifu, wala hawamiliki chochote. Humiliki. Ndoa za watu zinavurugwa. Ulimwengu wa roho unaharibu familia. Ulimwengu wa roho unaharibu uchumi. Ulimwengu wa roho unatumia wachawi kwa nguvu kubwa. Sehemu kubwa ya utendaji wanatumia sana wachawi. Wakati kanisa linalala, wachungaji mnalala, maaskofu tunalala, wachawi hawalali. Wanaruka na ungwa, wanaruka na hiki, wanafanyaje usiku, wanatembea na wanyama wale ambao wanawajua wanawatumia, wanatembea usiku usiku. Ikifika ule muda wa kurudi, hawahurumii usingizi, hawahurumii kesho yao. Asubuhi wanaendelea na wanawajibika kwa shetani. Lakini leo watumishi wa Mungu hawajibiki kwa Mungu. Wengine wameishia maisha ya uzinzi, wameishia maisha ya kutafuta pesa, wamesahau kuhudumia madhabahu. Ulimwengu wa Roho Mtakatifu katika kanisa umekosa nguvu, hausimami kupinga ulimwengu wa mapepo. Sasa wanapanga juu ya watoto wetu, watoto wetu wanakuwa machokora. Wanapanga juu ya wake zetu, wake zetu wanatoka nje ya ndoa, wake zetu wanakuwa wakorofi, wanaume hawahurumii wake zao, wanawatesa. Mambo yote yanayotendeka ni oda kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unapanga, unasema sasa kinachoendelea ni abortion, kinachoendelea ni hiki. Sasa hivi ulimwengu wa roho unatembea na oda ya magharibi. Ulimwengu wa magharibi una nguvu sana kwa sababu ya pesa zake. Unaamuru ndoa ya jinsia moja. Kazi ya bara la Afrika ni kupokea.
Nani anaweza kupinga haya? Siasa haiwezi. Mwanasiasa hawezi. Wapenzi watazamaji wa kipindi kizuri cha Neno Litaendelea, mimi nataka kuwaambia ulimwengu huu hauwezi kufanywa chochote na siasa. Siasa ni sehemu tu ya kuleta utulivu wa muda kama paracetamol. Siasa ni sehemu ya maisha ya watu. Mwenye nguvu ya kufanya dunia iwe shwari, iwe secure kwa maisha ya watu ni kanisa. Kanisa ikipoteza nguvu yake, dunia inachafuka. Mimi nawapa mifano michache. Naenda hapo Mashariki ya Kati, vita havikomi. Hakuna kule, sehemu kubwa ni sehemu za Uarabuni, sehemu za Uislamu, sehemu za imani nyingi potofu. Watu wanadhani kwamba Israel ni wataka, Israel wameokoka. Israel, kama kuna kanisa kule Israel ni ndogo sana. Wale wanatunza dini yao ya Kiyahudi ambayo haimfahamu Yesu. Na Yesu anasema mimi ni Bwana wa amani. Anasema amani yangu nawapa. Amani yangu niwapavyo sio kama ulimwengu utoavyo. Sisi tunakwenda na Kristo kwa ajili ya ile amani. Na amani ya Kristo, Biblia inasema amani ya Kristo yaamue mioyoni mwenu. Amani ya Kristo ndio amani pekee inayotuweka pamoja. Amani ya Kristo ndio amani pekee ambayo inaishi ndani ya msamaha. Lakini hawa wanaosema amani ni walipizaji. Ukimkosea anakuambia, anakukata shingo, anakufanya hivi na vile. Ni kwa sababu ya aina ya imani yao. Tunayo imani iliyo thabiti sana na ya muhimu. Ilipaswa kulindwa, ilipaswa kutunzwa, ilipaswa kupaliliwa, kumwagiliwa. Ni imani ya Kikristo, imani ya kanisa ambayo ikiisha kuachwa tunaanza kuhangaika kama ulimwengu unavyohangaika. Basi mkono wa Mungu unaondoka juu yetu. Nini kinatokea? Wale wachawi, shughuli za mapepo yana nguvu juu ya kanisa. Kanisa inanyimwa kauli, haina nguvu ya kutoa pepo, haina maombi ya kupinga ulimwengu wa mapepo na kazi za wachawi. Unaamua, ukiamua ni mafuriko, mafuriko, maana ndio ulimwengu unaoamua. Wakiamua ni vita, vita, ndio wanavyoamua. Sasa wamekuja na hiyo agenda ya ndoa ya jinsia moja, hakuna anayepinga. Kazi yetu ni kupokea, maana ukisukuma na sukuma na pesa nyuma. Unauliza ni nini? Haya, tumeishi miaka yote, baba zetu hawakula haya matunda yanayoliwa leo. Baba zetu hawakula hizo, hawakuwa nakula hivi vitu ambavyo leo vimezagaa, vyakula vinasafirishwa kutoka taifa moja kwenda nyingine. Hata hawakuwa na starehe ya leo kama ya usafiri na mambo mengi, uchumi umebadilika. Lakini leo ulimwengu huu unatangaza dawa ya nguvu za kiume. Hivi ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya magonjwa mengi ambayo yamesambaa. Ulimwengu wa roho unaweka oda kwenye ulimwengu wa nyama na damu. Ulimwengu wa nyama na damu kazi yake ni kutekeleza tu. Ukishapewa oda unatekeleza magonjwa, ndoa zinavunjika, magonjwa yameletwa, mambo mengi, unakuta watu wameharibika. Vitu vinavyofanywa ni vibaya, vingine vimejazwa ndani ya simu za mkono. Watu wanatumia vitu hivi kama namna ya kuonyesha maendeleo. Dunia inaharibika upesi, watu wamegeuzwa kama wanyama, neno la Mungu limetupiliwa mbali, kizazi chetu kimeharibika. Oda ya ulimwengu wa roho, wachawi wanatekeleza shughuli zao, waganga wanatekeleza shughuli zao, matajiri wanatumiwa, mataifa makubwa yanatumiwa na ulimwengu wa roho. Roho chafu. Iko wapi nguvu ya kanisa? Iko wapi nafasi ya kanisa? Tupo kama wafu, tupo kama hatuna sauti, tupo hata tunatetemeka. Maana hata kupinga kusema ushoga marufuku, tunajaribu kuweka na siasa. Kusema ushoga tunalaani, tunaweka kama siasa, hatuna nguvu. Serikali inanyamaza, kanisa inanyamaza. Nani aje aseme? Nani atoe pepo? Na sasa kazi yetu ni kutafuta kuonekana. Baadhi ya wengine mimi naona wanatafuta nafasi ya kuonekana kwenye mitandao kwamba wako na watu gani, wamepiga picha na nani, wamefanya nini na nini. Hivi vitu ambavyo ninyi mnahangaikia havina uhitaji, havina uhitaji kabisa. Maana kanisa ni chombo kisichoonekana na kinachoonekana sana sana, kwa kuwa ni kama watu wasio na umuhimu, lakini wamebeba umuhimu, kwa sababu tunawahudumia watu wa hali zote, maskini wala si matajiri. Sasa huduma ikihamia upande wa pesa, inahudumia wale wenye nguvu, inahudumia wale wenye vitu, inahudumia wale wenye uwezo. Lakini tukikaa katika hali ya kawaida, tunahudumia maskini wa mwisho, tunahudumia watu wa aina zote, lakini kubwa ni kuwafungua wale waliofungwa na nguvu za giza. Na ndio kazi ambayo Bwana wetu Yesu alifanya. Alikuja na mamlaka, Alikuwa na muda wa kuomba, alifunga siku 40. Mara kwa mara alikuwa mlimani, na akitoka kufanya mafundisho aliwafungua wale waliofungwa. Ulimwengu wa roho alikuwa na oda, mashetani yalikimbia, mapepo yalitoka, aliwafungua watu. Alidhihirisha kazi ile iliyomleta. Nini kazi ya kanisa kuwa duniani? Hivi kanisa inafanya nini? Hivi kanisa inashughulika na nini hasa? Je, kama unafanya huduma ya kijamii, unafikiri hii ya kiroho si ya lazima? Ni lazima sana, ni ya muhimu sana. Yote yako kwa binadamu. Hakuna binadamu ambaye ni wa mwili tu hana roho, na hakuna binadamu ambaye ni wa roho tu hana mwili. Tunamhudumia binadamu mkamilifu aliye na roho na nafsi na mwili. Anahitaji huduma ya upendo na huduma iliyokamilika. Kama kanisa itasimama na kuwafungua waliofungwa, kama kanisa itasimama na kuhubiri injili ya Mungu katika usahihi wake bila kujikomba kwa aina fulani za watu, Yesu Kristo atasimama pamoja na sisi, atatupa nguvu ya kuwafungua, ya kuwahudumia walioonewa na kuwaweka huru. Anasema ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, toeni bure, mlipata bure. Leo huduma hizi zinauzwa, na ndio mahali ambapo shetani anatushtaki. Sasa hivi shetani amemaliza kutushtaki, anafanya anavyotaka juu ya kanisa. Ni jukumu la kanisa kuhakikisha kwamba linajitoa tena upya kupambana na nguvu za giza iliyo katika ulimwengu wa roho na kupinga mamlaka ya mashetani bila kuacha hofu, kwa kuwa kanisa linaloomba linahifadhi mamlaka ya roho, na ndio lenye mamlaka ya kumfungua kipofu, mamlaka ya kumfungua kiwete, mamlaka ya kumponya mgonjwa, mamlaka ya kuwafungua walevi, mamlaka ya kuwafungua makahaba na wengine wengi. Kanisa hilo lina nguvu na linaheshimika na lina vita kila siku, kwa sababu mashetani yana adhabu nayo. Hiyo haituogopeshi, kwa sababu hatutoki kwenye lengo, hatuachi kile ambacho sisi tumekiamini. Ukisoma Wakorinto wa pili na mlango ule wa 10 mstari wa 4 anasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Ndio mamlaka ya kanisa, kuangusha ngome, kusambaratisha. Ndio maana na wao wakifanya mchezo wanasambaratisha, wanasambaratisha ndoa. Wanandoa wanafunga ndoa hapa, wachawi wanaangalia. Wao unaona ile ndoa ikichanua, wenyewe wanaona ile ndoa ikifa kule mbele. Unafungua biashara, unamea, unauza, unaona una wateja, unaona, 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 hauna Mungu, hauna kitu chochote. Wewe ni dini na kusali, unakimbia kwenye biashara, muda wa maombi hauna. Hofu inaanza. Lakini ulimwengu wa roho unakushambulia. Matatizo mengi yanashambulia mishahara, yanashambulia biashara, yanashambulia ndoa, yanashambulia watoto, yanashambulia uchumi, yanashambulia akili za watu. Watu wanakaa vijiweni, watu wanalalamika, wanalaumu serikali. Wale ambao wangefanya biashara wangefanya, wamaliza chuo kikuu, serikali haina kazi ya kuwapa. Lakini akili za kawaida za binadamu iko wapi? Hawatumii akili zao za kawaida, kwa kuwa ulimwengu wa roho chafu ndio unaoamua hatima yao, na wanageuka kutafuta namna yoyote ya kufanikiwa. Sasa hivi mtu akipata kazi, mawazo ya kwanza ni nyumba, mawazo ya pili ni gari. Sasa ndani ya miaka 5 tayari una nyumba, una gari, una kila kitu, unapata wapi? Mshahara huo ni shilingi ngapi? Lakini ndivyo watu wengi wanavyotaka haraka haraka. Wanaiba, wanafanyaje? Watu wanatumia njia nyingi. Unasikia mwisho madawa kulevya. Vijana waliosoma wanauza madawa ya kulevya, wengine wanafanya vitu vya ajabu, ndoa ya jinsia moja imeingia huko, kuna fedha zimeingizwa. Uchafu wote huu unaendeshwa na wasomi ambao wamebaki kijiweni, hawana kazi wanayofanya. Tunawaomba kanisa isimame kama mdau muhimu ambaye wajibu wake ni kuomba na kufundisha kwa bidii, kutambua hila za shetani zinazotenda kazi katika ulimwengu wa roho na kutambua mamlaka ya ulimwengu wa roho ya kanisa ambayo ina nafasi ya kuvunja kazi za shetani na kusambaratisha kabisa na kuacha dunia kuwa mahali pa upole, mahali pa utulivu na mahali pa watu kuishi kwa usalama. Ulimwengu wa roho una oda Ni nguvu inatengenezwa, mipango inapangwa, alafu wanaanza kunena katika mamlaka walionayo. Wachawi wanafunga, kanisa halifungi. Wachawi wanatumika usiku, kanisa linalala usiku. Wachawi wanatembea usiku uchi, kanisa imelala, imejifunika mablanketi. Ni nini basi kanisa imebaki kufanya duniani? Pendwa wasikilizaji wa kipindi chetu kizuri cha Neno la Bwana Litaendelea, na wasihini sana. Samsoni alikuwa amebeba siri ya Mungu. Kila siku Delila alimbembeleza, nipe siri ya nguvu yako, nipe siri ya nguvu yako. Akajimwaga. Siku aliponyolewa alisema mimi nitatoka tena kama jana. Kumbe hakuna nguvu iliyosalia ndani yake, kwa kuwa alikuwa tayari amefarakana na nguvu za Mungu. Usithubutu hata mara moja, kwa sababu pale nguvu ya Samsoni ilipoisha ndivyo walipomtoa macho. Mapepo yamepanga mabaya mengi juu ya ndoa yako, juu ya biashara yako, juu ya huduma yako, juu ya ofisi yako, juu ya kazi yako, juu ya mishahara yako na juu ya biashara yako na kila kitu. Kukumaliza, panga kupinga, na huna namna ya kupinga isipokuwa ni njia hii nifundishayo ya kuomba na kufunga na kusimama na neno la Mungu na kuweka nguvu ya waombaji pamoja, shirikiana na waombaji, lakini mtu mmoja mmoja asimame akiwa mwombaji na kuhakikisha kwamba anatwaa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Efeso, wakati tunamaliza, ni mahali muhimu sana kupitia, tusiache hapo, pana kitu. Efeso ile mlango wa 6 na mstari ule wa 10 hadi 18. 10 hadi 18 anasema hivi, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza hayo kusimama. 14 anasema basi simameni hali imejifunga kweli viunoni na kuvaa diria yake. Sasa anazungumza zile silaha, lakini anasema simameni hali imejifunga kweli, kwa sababu vita hivi anavitambua viko katika ulimwengu wa roho, na ndio ulimwengu wenye nguvu, ulimwengu wenye nguvu, na ndio ulimwengu ambao unapanga kuvuruga. Sisi lazima tupange kupinga. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Msipozipinga zitawapinga. Kanisa imepingwa, imeshindwa kujitutumua, imebaki chini ya mgandamizo. Wakati umefika wa kuamka. Maaskofu waamke, wachungaji waamke, wazee wa kanisa, kanisa lote liamke. Kila mtu ajue sasa ni wakati wa kuamka na kupambana na vita hivi vya ulimwengu wa roho, ili kuifanya kwa dunia kwa mahali pa salama. Tunataka mvua ya aina gani? Majira kabla ya majira ya mvua, kanisa linapaswa kuomba. Tunataka nini kabla ya kuvuma kwa magonjwa na nini? Kazi ya kanisa ni kupinga ulimwengu wa roho, ni kupinga madaraka iliyo katika ulimwengu wa roho. Kanisa linapitiwa na mawimbi, badala ya kanisa kupinga mawimbi, lenyewe limemezwa na mawimbi. Uchafu ukitokea, vituko vyote vinavyotokea, vituko, mambo ya ajabu ajabu, kazi ya kanisa ni kuiga badala ya kupinga. Sasa hivi na sisi ni watumwa wa mambo hayo. Mungu atusaidie. Mungu awabariki ninyi nyote ambao mnasikia neno la Bwana kupitia mafundisho yangu. Mimi ni ndugu yenu na rafiki yenu Askofu Peter Konki, askofu mkuu wa kanisa la Elim Pentecost Tanzania, lakini ni mwalimu wa neno la Mungu. Nawakaribisha daima. Tafadhali usiache kucomment, usiache kusubscribe, usiache kulike. Wewe ni sehemu ya utumishi huu. Hebu Mungu akubariki. Naomba jaribu kuforward kwa wengine wapate mafundisho haya. Ulimwengu wa roho ndio maisha yako, maisha yako ulionayo na shughuli zako na changamoto ulizonazo ni oda ya ulimwengu wa roho. Kama unafanikiwa sasa ni oda ya ulimwengu wa roho, lakini kuna wakati ulimwengu wa roho unapanga mabaya. Uendelee kutembea na nuru ya Mungu katika ulimwengu wa Roho Mtakatifu ili uendelee kuwa na nguvu ambayo inapinga ulimwengu wa roho chafu. Wale wote wanaoishi chini ya magandamizo, sio kwamba ulipaswa kukaa mpaka leo. Ungeshapata kazi, biashara yako ingeshaenda, ndoa yako ingalitulia, lakini hivi vitu vyote vinavyoonekana ni oda ya ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho unataabisha wengi, unatesa. Ulimwengu wa roho ndio umeamuru maasi ya dunia. Ulimwengu wa roho umeasisi machafuko, ndio unaoda machafuko yanaendelea. Kazi ya kanisa ni kupinga. Kazi ya kanisa ni kusema hapana, na ni kusema hapana katika nguvu ya mamlaka, sio kusema hapana kwa mdomo wa ugali, lakini kusema hapana kwa nguvu ya mamlaka ya kiungu. Mungu awabariki. Mungu alibariki neno lake, na neno la Bwana litaendelea. Amen. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa neema hii, kwa mafundisho haya. Wote waliopokea wapate ushindi. Endelea kufungua kanisa na kulijenga. Endelea kuleta watu wa kucomment, wa kusubscribe na kulike, ili nasi tupate kuhubiri kwa mataifa zaidi ya sasa. Neema na iongezeke juu ya jambo hili, kibali, nguvu na wokovu vina wewe Mungu sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen.
Amen.